Kikuu cha Dodoma wanaochukua shahada ya awali katika tafsiri na ukalimani. Wapo hapa kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu tafsiri na ukalimani. Hebu tumsikilize mmoja mmoja, je, kweli amejifunza au habari yako?
Safi mzima.
Zima, unaitwa nani na umejifunza nini katika taaluma hii?
Katika taaluma hii, katika ziara yetu tuliokuja hapa, nimejifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya ukalimani na tafsiri ambayo ipo kwenye hiki kituo cha mikutano cha Arusha. Kwa hiyo nategemea kwamba nitakuwa nina kitu kipya na pia nimeongeza masuala mengine katika ufahamu kuhusiana na nini.
Habari yako bro?
Nzuri vipi?
Safi, unaitwa nani na umejifunza nini katika ziara hii?
Ya najulikana kwa jina la Msofe Costa, na kitu ambacho nimejifunza hapa cha kwanza ni upendo. Upendo kwa wote, kama unavyotuona tumekusanyika hapa, wote tunapendana, tunajaliana, na kitu muhimu zaidi ambacho tumejifunza hapa ni ile study ambayo sisi tulijifunza. Kupitia ile study tulipata experience ya mara kwa mara ya vitu vizuri ambavyo tunatakiwa kufanya nini, tuwe tunavijua. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tunaondoka katika maeneo haya, tutakuwa tunajua hii kazi inafanywaje.
Habari yako?
Nzuri za kwako?
Nzuri. Unaitwa nani na umejifunza nini? Kwa ufupi zaidi umejifunza kipi hapa AICC?
Kwa jina naitwa Mariana Minja, nimejifunza vitu vingi kwa maana darasani tulikuwa tunajifunza bila kuona vifaa, ila tumekuja hapa tumeona vifaa, tunashukuru kwa hilo.
Bro, unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Godfrey Swai au wengi wanapenda kuniita Swai.
Swai bwana, umejifunza nini hapa AICC?
Kwa kweli hapa nimejifunza vitu vingi sana ikiwemo kwa uchache wake nimejifunza ukalimani unavyofanyika na faida zake.
Lakini kwa uchache wao.
Pia nimejifunza tunavyoweza kupata hata soko la ajira kupitia ukalimani. Vitu vingi nimejifunza sana.
Sawa bwana Swai, tunashukuru sana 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 sana. Hebu tumsikilize bro hapa anasemaje, amejifunza nini hapa Arusha. Bro, unaitwa nani wewe?
Naitwa Elisante Umbela.
Umejifunza nini hapa AICC?
Ya, nimejifunza kuhusiana na ukalimani na jinsi ya kutumia vifaa. Pia tumefurahi sana, tumekuja kama kutalii, pia tumeenjoy kama wanafunzi wa UDOM, tunafurahishwa sana, tumefurahi. Asante sana.
Shukrani sana. Na sisi lengo letu hapa ni kujifunza, na kweli wanafunzi wanaonyesha hali ya kujifunza. Hii ni Zayoma Online TV na hapa tupo jijini Arusha ambapo wanafunzi mbalimbali wamejifunza kitu kutokana na shahada yao ya awali ya ukalimani na tafsiri. Hebu tuwasikilize mmoja mmoja wanajifunza lipi. Bro, unaitwa nani?
Bedola Megi hapo.
Anaitwa Bidola. Umejifunza nini hapa AICC Arusha?
Asema kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kujifunza kulingana na kozi yenyewe yani. Kwa kiufupi ni vitu vingi viliweza kujifunza kwa sababu tumekuja kujifunza kwa yani kivitendo. Kwa hiyo kupitia vile vitendo tumeweza kuelewa tu kwamba mambo mengi yani.
Shukrani sana Bro, kaelewa mambo mengi. Hebu tumwangalie mstaafu gavana wa College ya Humanity na Social Science amejifunza nini hapa jijini Arusha. Habari yako gavana?
Nzuri sana.
Gavana, umejifunza nini hapa Arusha?
Nimejifunza mengi, mazingira mazuri, watu wanaongea vizuri, vifaa vipo vizuri kabisa.
Shukrani sana gavana, akajifunza mambo mazuri. Lakini katika kongamano hili tulikuwa tuna watu waliojifunza lugha mbalimbali, ikiwemo huyu bro hapa alikuwa anajifunza Kichina. Yeye anajua Kichina. Ni hao bro?
Ni hao, ni hao ma.
Ah, huko usinifikishe mbali, mimi simo. Bro, umejifunza nini kikubwa hapa na umekiona Kichina umekionaje hapa?
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi ikiwa ni pamoja na fursa mbalimbali za lugha hii ambayo ninajifunza, lugha ya Kichina. Ni kwamba wamenitia moyo zaidi, yani nizidi kupambana na hii lugha ili nije kutimiza ndoto zangu, nitakuwa mkalimani wa lugha hii
Kwa hiyo unaweza kuwa mkalimani.
kabisa.
Haya, hebu na tuendelee kuwasikiliza vijana hawa wa Chuo Kikuu cha Dodoma watueleze kitu gani wamejifunza hapa AICC Arusha. Bro, unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi.
Muhammad Saidi, hapa kwenye ukumbi wa AICC wewe umeona nini? Umejifunza nini?
Binafsi nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa nimeona ni namna gani nchi yetu inavyothamini wataalamu wa lugha katika masuala ya tafsiri na ukalimani, na ukumbi wa ICC umekuwa ni kitega uchumi kwa nchi yetu. Of course kama tulivyoambiwa ni namna gani unasaidia katika pato la taifa.
Je, utuambie ni namna gani ukumbi unasaidia pato la taifa letu?
Tumeambiwa katika pato la taifa, tumeambiwa ukumbi huu kwa kawaida unapofanyika mkutano kwa siku moja unaingiza so chini ya milioni 500 kwa siku moja, ambao na mikutano mingi inayofanyika hapa so chini ya mitatu na kuendelea, ambaye ni zaidi ya bilioni 1 tunapata kupitia ukumbi wa AICC.
E bana, imekaa bomba sana, bomba sana. Hebu tuendelee kuwasikiliza vijana wa hapa AICC wanasemaje. Hapa tupo katika ukumbi wa makongamano mbalimbali ambao yanafanyika shughuli za ukalimani na tafsiri. Hebu tuwaone wadada hawa watuambie. Huu ukumbi unaitwa AICC. AICC ni nini dada?
Yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stella Moleli, ni mwanafunzi wa shahada ya awali ya isimu na lugha wa mwaka wa tatu. Kirefu cha AICC ni Arusha International Conference. Kama ambavyo tumeshafika hapa hivi na hapa hivi tunavyozungumza tupo katika ukumbi wa AICC.
Shukrani sana. Je, dada yangu hapa, je, katika ukumbi huu kifaa kipi ambacho wewe umejifunza leo ukakielewa?
Kwanza kabisa nimejifunza, nimeona chumba wanachotakiwa wakae wakalimani, tumeangalia vifaa vinavyotumika kama visikizi vile. Kwa kweli tumeenjoy sana, tumefurahi.
Shukrani sana. Hii ni Zayoma Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huyu hapa bro amevaa very official na hapa tupo katika shughuli ya official. Bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martin Semera.
Martin Semelo, umejifunza nini hapa AICC Arusha?
Hapa AICC Arusha hapa nimejifunza vitu vingi. Kwanza kuna namna ya kutumia vile vifaa ambavyo
Hem, niambie kifaa gani ambacho umejifunza?
kuna visikizi masikio.
Je, wewe unazungumza lugha gani?
Mimi lugha zangu professional tukiachana na Kiswahili nazungumza Kiingereza. Mbali na Kiingereza pia kidogo kwenye lugha za makabila nazungumza Kikiha, nazungumza Kisukuma,
Hem, tusalimie Kisukuma.
Mwangaruka mayo.
Mwangaruka bayo. Shukrani sana. Hii ni Zayoma Online TV.